Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje, mdau wangu wa Hot Chamber? Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribisha kwa mara nyingine tena na YouTube channel yako ambayo huwa inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, kwa na malengo tofauti tofauti ya kukuburudisha, kukuelimisha, kukuhabarisha, kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa tunakuletea kuhusiana na mastaa, watu maarufu, wale watu unaowajua na usiowajua, zile trending issue, current issue, breaking news huwa tunakupatia kwa namna moja au nyingine, ili na wewe uweze kudokoa dokoa udambu udambu ambao unatokea mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ebana, mambo ni aje, mambo ni vipi? Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kutufuatilia na kwa bega nasi kila ninapotuma habari, basi unakuwa wa kwanza kulike, comment na kushare. Hivyo shara kwako na shukrani kwako, shukrani zetu za dhati kabisa tunakupatia wewe mdau wetu wa Hot Chamber, lakini zaidi nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ambayo inakupatia news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo tu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa yale matukio mengi mengi yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna issue ambazo huwa mara nyingi sana huwa zinazungumziwa na kila kukicha kwenye mitandao huwa waache kuzungumzia mambo mengi mengi kadha wa kadha kuhusiana na mambo ambayo yanatokea kwa mastaa kama nini, sababu hata sasa hivi vile vile kuna story ambazo zina make more trending sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa hii issue ya Diamond Platnumz siku ya tarehe 7 mwezi wa 7.
Watu tunazungumzia mambo mengi sana, tukipata tu dambu dambu, basi na sisi tunakunyapia kabisa na kukujuza kile ambacho tumekipata, ili na wewe yani uwe unafahamu kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii yako, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mastaa, kwa sababu mastaa wamekuwa ni watu ambao wanafanya vitu kila kukicha, wengine ndo kiki, wengine ndo uhalisia wa maisha yao, wengine ndo kuzusha zusha tu, kuigaiga na mambo mengine kama hayo.
Kuna issue kina Jux nayo ina trendi. Ehe, kuna issue nyingi sana ambazo zina trend. Kuna kesi ya Wema, kama hujapata kusikia bana, kesi ya Wema imesha, yaani Wema sasa hivi yuko huru kuendelea na maisha yake kabisa, imesha kuisha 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 kabisa.
So vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii, zile trending issue, breaking news, current issue kuhusiana na vitu fulani fulani hivi ambavyo vina trend, sisi huwa tunakujuza, tunakupatia kwa namna moja au nyingine ili uweze kujua
Jana imekwisha kwa sababu jana ndo alienda pale maeneo ya mahakamani pale, ilitakiwa arudi tena tarehe 7 pindi alivyotolewa tarehe 24 rumande, aliambiwa arudi tarehe 4 mwezi wa 7 ndiko alikorudi.
yale ambayo yamejiri kwa upande wa Bongo Flava, kwa upande wa Bongo Movie, kwa upande wa mastaa wote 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 unaofahamu na usiowafahamu.
Ehe, ndo hivyo yani kesi kakubalika kuishia. So mambo kadha wa kadha ya aina hiyo huwa yanatokea na sio tunakuhabarisha.
Right now nimekusogezea story moja kubwa sana ambayo imemake sana headline na ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Jux na dada fulani hivi, na yote ni kwa sababu kwamba juzi kati hapa nilipata kuwaletea habari kuhusiana na Jux
Siko hapa kumzungumzia Wema Sepetu kuhusiana na issue yake, ila tu tumepata kukujuza ili na ukae ukijua kwamba kesi ya Wema iliyokuwa na mkabili katika kuvujisha zile picha za ngono za uchi sijui nini imekwisha sasa hivi hivi. Wema yuko huru, anaendelea na maisha yake, anaendelea na biashara zake na mambo mengine kama hayo. Lakini story ambayo nimekujia nao right now this time ni kuhusiana na ile couple ambayo inatikisa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, imekuwa ikizungumziwa sana, couple ya Naika pamoja na Juma Jux.
kudate, nilikuletea habari kuhusiana na Majizo kuachana na Lulu, na baadaye nikaja kukwambia kwamba Majizo anasemekana na date na Vanessa Mdee kwa sababu wameonekana mahali tofauti tofauti wakila bata na mambo mengine kama hayo.
Hii couple bana imeanza kusemekana yani kwenye Instagram watu wameamua kusema hivyo kwamba hii ni couple, new couple in town ambayo inatikisa na inaendelea kufanya mapinduzi na inaendelea kufanya mambo makuu sana.
Sasa watu wakahisi kwamba huenda hawa watu wanatoka, na tunavyojua kama Majizo alikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na Lulu, mpaka pete wamevalishana kwenye familia wanafahamika.
Na hiyo yote ni pale ambapo ilivyotokea ile purukushani kwamba Majizo alivyoonekana yuko karibu sana na Vanessa Mdee, chobingo chobingo kwa akiwa anakula bata na kufurahi.
Sasa yanakuwaje yanakuja kutokea mambo kama haya na mambo mengine kama hayo? Watu wengi wakacomment, wengi sana walitoa povu wakasema, Majizo bana, umezidi kupiga, unazidi kudharau watu, ulikuwa unapenda vimbaumbau, mimi Lulu alivyokuwa kimbaumbau ndio ulikuwa unampenda, sasa hivi haumpendi.
Si leo alikuwa na mipango gani? Maana bana yule ni msanii alafu huku ni media owner. Kwa huenda kuna kitu alikuwa anakitengeneza, ila watu ndo hivyo walivyoona vile tu akasema hapa there are something behind, yani hapa kuna kitu kinaendelea, huenda hii ni couple mpya.
Unampenda Vanessa kwa sababu ni kimbaumbao na mambo mengine kama hayo. Mengi sana yalizungumzwa, wengi sana wakamshutumu Lulu, wengi sana wakaongea yao kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini
Sasa watu wakawa wanasema kwa Jux na Vanessa wameachana au ni vipi? Japokuwa ilikuwa inasemekana muda mrefu sana kwamba Jux na Vanessa hawapo muda huu kwenye mahusiano na even.
issue ndo hivyo zinavyotokea na ndivyo hivyo zinavyoendelea kuhusiana na habari hii hapa ya Jux.
Sasa baada ya kutokea purukushani, watu wakasema Majizo na Lulu wame break up, sasa hivi Majizo yuko na Vanessa.
Sasa baada ya kuona hivyo kwamba Jux ni muda mrefu sana inasemekana kwamba
Ehe, sasa watu wakawa wanasema Jux bana aende kwa Lulu. Sasa Jux ameamua kujibu na yeye kwamba sitaki kwenda kwa Lulu, sasa hivi niko na Naika.
ameachana na Vanessa Mdee ambaye alidumu naye kwenye mahusiano muda mrefu sana, na ilikuwa ni couple ambayo ni couple ambayo inapendwa sana na watu kwa sababu ni ilidumu muda mrefu, afu skendo skendo za ajabu hizi zilikuwa hazipo, na hata kama wakibreak up utakuta wameachana, lakini wanarudiana, ni kuachana kurudiana, hakuna mambo ya kuachana achana forever.
Naika ni kiasi fulani hivi kachina china, hata ukikaona kenyewe. Na nimeona watu wengi sana washaanza kumsema vibaya kwamba oh, Naika shape yake ni, sura yake ni ya surgery, sio normal, face yake ni mbaya pale tukaeka plastic surgery ndio inafanya awe vile, lakini vile vile hata shape bana amefanya sijui mavitu gani, yani umeshaanza kumsema vibaya huyu dada wa watu.
Na mpaka sasa hivi kuna watu ambao bado hawaamini kama ni kweli hii couple tuko nao tena kwenye ulimwengu wa zile couples zile zilizo hai, maana kuna couple mfu na couple hai, unajua.
Jamani wabongo sijui tuna nini jamani. Aise, ndo iko hivyo huyu dada bana, huyu dada Naika ameanza kusema vibaya, lakini she don't care, yeye anaendelea tu kula bata.
So katika ulimwengu wa couple hai watu wengi hawaamini kama bado na hii haipo kwa sababu hawaamini kutokana na yale malavidavi na mambo mengine kama hayo.
Sasa kitu ambacho hakieleweki vizuri ni kwamba je, hii ni real couple au ni kwamba tu wapo wanatengeneza wimbo, wanashuti wimbo?
Sasa bana, imeonekana yani kwamba Jux yuko na msichana fulani hivi anayefahamika kwa jina la Naika.
Kwa sababu yani drama hizi wasanii wengi sana huwa wanapenda sana kuzifanya na tumeshazishuhudia sehemu nyingi sana.
Naika bana ni mdada fulani hivi ambaye mdada bana, ila mimi naona kama sio mbongo, yani ni kwamba ana asili fulani hivi afu kama ni role model, ni modo modo, kwa sababu hata kwenye page yake ukimwangalia ni mavazi yake ndo hayo, yani ya nusu utupu, swimming, mambo kama hayo.
Kitu ambacho nataka nikwambie sasa hivi bana, Naika ameposti picha yake kwenye Instagram masaa machache yaliyopita usiku wa jana, kaposti picha yake na vile vinguo vyake vile vya swimming crest, then akaandika caption inayosomeka wifi, akaweka na question mark na kialama cha mshangao hivi kutamaki kwamba wifi.
Sasa sijui ni modo au anadili na issue gani, ila anafahamika kwa jina la Naika, na hata ukienda kwenye Instagram page yake utamuona anajiita Naika.
Sasa unajua mtu akiandika hivi huenda bana kwenye ukurasa wake, ina maana kwenye maeneo ya comment kwenye picha zake watu wana comment sana wifi yetu, wifi yetu, wifi yetu, kwa sababu sisi tunamfahamu kama Jux ni wabongo, hivyo ni kaka yetu.
Ndo ni mdada ambaye ameonekana sana sana akiwa na Jux. Yani sasa watu wanasema huenda hiki ndo kikawa chombo kipya cha Jux baada ya Jux kuachana na Vanessa Mdee.
So huyu tutamuita wifi, wengine watamuita shemeji. Sasa zile wifi baada ya kuzidi zidi ndo huyu akaamua kusema wifi.
Yani ni kadada fulani hivi karembo na muda mwingi sana ana tarehe nako.
What the meaning of it?
Sasa watu vile walivyokuwa wanasema, jamani, sisi tulitamani Jux awe na Lulu kama Majizo amekuwa
Kama anashangaa hivi kuitwa wifi inakuwaje mpaka mnaniita wifi?
Kaandika Jux ya mtujuane.
Anajiita Naika kwenye Instagram page yake, official kabisa page yake, utamwona hivyo picha nyingi sana amezipost akiwa na huyu Jux.
Kuna wengine wanasema kwamba hii caption hajaandika yeye Naika, ina maana ameandika Jux hiyo ya wifi, ameandika Jux, unajua ehehe.
Sasa haieleweki kama wanafanya ni location hapo anaandaa hit song au ni vipi, kwa sababu jinsi alivyo ni kama video vixen hivi na mambo mengine kama hayo, ila ndio hivyo watu wanasema hivyo yani wamewaona wamenyapia, na sasa hivi wanaspendi sana maeneo ya Serengeti huko National Park.
So kuna mwingine akasema kuna wadada watakuwa wame comment wifi sana kwenye picha zake, ana nickname ehe, anahisi nickname hiyo mwenzenu, yani kuna watu huenda wamecomment sana. So kuna wengine anasema my wifi, wengine anasema wa community TZ hamna wanawake.
Sielewi kama ndo wanafanya hiyo, wapo katika nani kwa ajili ya kutoa wimbo ni vipi, kwa sababu Jux ni mwimbaji bana, huwezi ukamwona na wasichana wasichana wengi sana, unaweza ukahisi kama ndo anadate nao, kumbe hapana, wako location wanatengeneza wimbo.
Mwingine akasema mwandiko wa Jux, weni bado watu wameshikilia mkazo kwamba hapana, Naika hawezi kuandika hivi, itakuwa Jux ndo kaandika kitu kama, kwa sababu muda mwingi sana ameonekana akispendi na Jux. Wanasema huyu hakuna cha wifi hapa, ni video wana shoot huyu bana akaamua kufunguka.
Na hii ni inafanana na ile skendo ya Hamisa Mobetto pamoja na yule alikuwa anafahamika Josh Adeya.
Huyu anasema ushaanza kutamba ya wifi wifi hotspot.
Mapicha mengi akawa anatuma kwamba wako sijui wanafanya nini wanafanya nini, mara wako swimming wanaoga, mara wako kimahaba, kumbe ilikuwa ni maandalizi ya wimbo wa Tunaendana.
Kuna mwingine akasema caption kaandika Jux. Huyu akasema yeah wifi. Huyu anasema professional
Baadaye papo tunakuja kuona mbona Josh Adeya hatumuoni tena na Hamisa Mobetto, kumbe bana, baada ya kutoka ule wimbo na uhusiano ukakata pale, kutokana na kwamba mahusiano yao yalikuja na yaliletwa na wimbo.
exquisite beautiful sex photo. Huyu anasema mke mwenzako unamjua, lakini comment nyingine anasema yote haya kayasababisha Idris Sultan. Na kweli bana Idris Sultani, bila wewe kumtagi Naika watu wasingemfollow.
Yaani yule alikuwa kama ndo video king wanaita, maana wanawake ni video queen na afu wanawake sijui wanaume sijui ndo video king hivyo, yani video vixen ndo hivyo.
Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani? Huyu hapa Naika kabla hajafahamika followers alikuwa na followers wachache sana kwenye page yake, yani kama ni 3 hivi na nusu hivi, yani kama 350 hivi, ila sasa hivi wamevuka hadi kwenye 60.
Yani kwenye ule wimbo Josh Adeya alikuwa kama hivyo kwenye wimbo Tunaendana, watu wakasema sana Hamisa Mobetto, wo umeacha kuwa na wabongo wenzako, umeenda kumchukua mtu wa Marekani, kumbe sio bana, ilikuwa ni location tu kwa ajili ya wimbo.
Yani sasa hivi ni kwamba wameongezeka kama followers 10,000 na kitu hivi, unajua. Na hiyo yote na hao wengi waliomfollow kwa siku hizi mbili tatu ni wabongo, yani sisi na vielele vyetu na umbea wetu ndio tunaenda kuchafua peji ya dada wa watu.
Sasa hivi inakuja kuonekana kwa Jux kwamba anaonekana sana mdada huyu anafahamika kwa jina la Naika ambaye sio mtizi, ana asili ya huko nje nje huko, ni keupe kadada ka watu, mavazi yake ndio hivyo.
Yeye Mchina mambo ya mawifi anajuaje?
Hata ukifuatilia page yake unaona kabisa yani sio ya kawaida, sio mtu wa kawaida, huenda ana deal na issue fulani hivi za urembo, oh video vixen, oh ndio hivyo, ni modomodo na mambo mengine kama hayo.
Anajua mambo ya Kiswahili huyu? Yaani watu jamani. Na Idris Sultan yeye ndo alikuwa anasema oh, mafansi wangu msiniambie mimi nina tabia mbaya, akamwandika pale Naika hivyo, kupitia pale watu wakamfollow. Na hivi sasa ninavyoongea Naika ameshaweka page yake kuwa private, yani mpaka kwa accept yeye ni tofauti na mwanzoni hakuwa ameiweka private.
Sasa pana, je, kitu gani kitaendelea? Unahisi ni kweli hiki ni chombo kipi?
Sasa baada ya kuona hii wifi wifi na comment chafu chafu zinazidi, akaamua kuweka page yake iwe private.
Afu unajua bana, sisi tumezidi sana kushutumu, unajua so ndo hivyo yani ye mwenyewe Jux ametuma hizo akisema kama ni issue, kama ni Safari Lodge hivi Serengeti wako huko.
Unajua, yeye mwingine akaendelea kusema mbona wifi, mimi najua aliandika na muhifadhi. Wanasema wabongo mna nini, lakini naona wafanyabiashara dawa za mvuto wa mapenzi wamehamia huku. Utaelewa tu kidogo kidogo, muulize Sara TZ kwa Mzaramo nao.
Nahisi ni jamani, mimi naona kama ni wimbo huu ambao wanataka kutolewa hapa, japokuwa ndio hivyo hatuwezi kunani sana kwa sababu
Wewe anasema wabongo moto wetu ni wa dark red, tuna jehanamu yetu.
vile mapozi walivyokaa unaweza kusema kabisa watu wana date.
E bana, comment ni nyingi ila ndo hivyo bana.
Kuna ile nyingine pale, ukizingatia tu hizo picha unaweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini hawa ni wasanii wana mengi sana nyuma ya mapazia.
Picha ni nyingi sana ambazo amekuwa akiziposti. Naika aliposti picha fulani hivi juzi kati akiwa amevaa in red kwenye gari na mambo mengine kama hayo, lakini Jux na yeye akaposti picha yake kwamba ameandika kwamba white imefichwa kibindoni.
Mara nyingi sana huwa wanatuma hizi picha za kutorosha roho, then ukweli wa picha yani nyuma ya pazia unakuja kuona baadaye kabisa, unasema da, kumbe upuuzi ndio watu wanashadadia, kumbe wenzao wanafanya kitu kwa ajili ya wimbo na mambo mengine kama hayo.
Yani unajua hii hapa alioposti Jux ni video fulani hivi ambao wako kwenye white, alafu kuna ile picha nyingine ambao walivaa full black.
So iko hivyo. Ehe, iko hivyo bana, story ndio iko hivyo. Inasemekana Jux anatoka na huyo mdada na wananani sana maeneo ya Serengeti.
So yani iko hivyo, na katika hii picha ya Jux, video ya Jux, watu wengi sana pia wakacomment.
Hehe, hivyo yani.
Kuna Wikara story akasema Jux acha sifa, wewe ni smart boy, unaniuzi na makiki yako, kama ni bibi wako mpya sio mweke private.
Ila kwa upande wa Idris Sultani, yeye kumbe alikuwa anamtafuta sana huyo mdada jamani, ile nani akaposti kitu fulani, akamposti yule dada yuko kwenye swimming na nguo zake za swimming maeneo ya Serengeti, then akaandika caption inasomeka Serengeti kimoji cha love, nimewahangaikia nyie wana kinyama, sijalala mjue mpaka nimempata.
Diva akasema tunaumia ni sisi mashabiki. Naika akakiweka kimoji cha kopa kilavu fulani hivi bana. Naika bana. Uje Mwadoko akasema tangu nigundue uzuri wa huyo dada ni wa surgery, naona hii kapo imechakaa kama mkojo juzi bana.
Akamtagi pale anaitwa Naika Rawang, Naika, semeni sasa siwajali, mimi ndiye mtu pekee ninayejali watu wangu.
Ehe, huyu anasema official Mimars anasema kibindoni tena.
Huyo hapo kuleni raha na utalii kirahisi tu, siku yetu imekuwa bera.
Huyu naye anasema session imeisha kaka.
Unajua ni kwamba yani watu walikuwa wanataka kumjua kwamba huyu dada ambaye anaonekana kwenye picha na Jux ni nani.
Wengine wanasema wambea tatu shtuki, wanateseka wambea, ila kaka wewe hata hautupi shida.
Sasa Idris Sultani hapa amefanya kama kuhangaika hivi na kumpata huyo mdada kwamba anaitwa nani, akampata hivyo Naika, akasema, akawaambia mafansi wake, mnadhani wale mnaosema semeni siwajali.
Ese mambo ni mengi sana, comment ni nyingi, ila ndo hivyo. Huyu hapa anasema wanaume wote shikamoo, Mungu usinipe mme ambaye atanisumbua moyo wangu, ni dhaifu sana.
Sasa wakati nawajali na mpaka nimewaletea huyo hapo.
Pole Vanessa, da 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 da.
Jamani Naika ndio hivyo, inasemekana sasa hivi yupo na Jux wetu Juma Jux ambaye zamani alikuwa na date na Vanessa Mdee hivyo yani.
Ehehe, sasa kikweli Vanessa sijui alikupendega nini jamani. Huyo dem ndo level zako Vanessa, sio kabisa. Ila jamani watu wengine mnang'ata na kupuliza.
Sasa hivi hayupo tena na Vanessa Mdee yuko hivyo, na nakumbuka kuna kipindi fulani hivi
Huyu anasema hakuna mtu anayejifanya yuko happy sana kama demu uliyemwacha. Huyu anasema moyo unanikosea, moyo unanikosea, namkubali sana Vanessa Mdee.
Kuna kipindi fulani watu walikuwa wanasema Vanessa Mdee anamng'ang'ania sana Jux, kila ikisemekana baada ya kuachana Vanessa anakanusha.
E bana we, comment ni nyingi sana lakini ndo hivyo bana, inasemekana hawa watu wana enjoy maisha.
Kwa mfano Februari mwaka huu hapa, kipindi cha mwanzoni mwanzoni kabisa, penzi kati ya msanii Vanessa Mdee na Jux lilionekana kuwa imara, yani na kutokea kutenganishwa, kwa sababu yani baada ya Vanessa Mdee kukubali kuwa yani na ukaenza mwanadada fulani hivi anaitwa Monroe, sijui Monroe, kitu kama hicho, unajua.
Walikuwa Serengeti and right now wako wanaelekea, and right now nahisi wana spend Zanzibar. Walitoka Serengeti wakaenda Zanzibar. Sasa watu wanajiuliza, je, hizi picha ni shooting ya wimbo au inakuwaje? Unajua mambo kama haya bana. Na hata kwenye Insta story ya Jux amepost hii video, anaposti video
Sasa hiyo yote yalijidhihirisha baada ya Vanessa Mdee kumtaka huyo Huda aende nchini Burundi ili wakapeane zamu ya Mke mwenza,
Watu wengi inasemekana huwa wanasema sasa wameachana, ila I don't know.
akamuita kwenye comment yake akamuita Vanessa mke mwenza, na ndipo Vanessa akanyanyuka akamjibu na kumtaka aende Burundi wakamsaidia majukumu, kama kipindi hiko walikuwa kwenye show Vanessa na Jux walikuwa kwa nchini Burundi, walikuwa wanazunguka sana kwenye show wakiwa wote, unajua.
Lakini nakumbuka comment ya, I mean, post ya mwisho kabisa Jux kumposti Vanessa Mdee ni tarehe 7 ya mwezi wa 6, ambapo ilikuwa ni birthday ya Vanessa Mdee. Akamposti akaandika, "Still the one, still baddest chick in the game, Vanessa Mdee, more life queen.
Sasa bana, na huyu Huda naye pia ikumbuke kuwa alishawahi kukiri hadharani kwamba anampenda sana Jux na anatamani siku moja angekuwa naye kwenye mahusiano.
Mungu akupe maisha marefu na mafanikio zaidi. Najua ndoto zako kubwa sana na kupenda, you know that."
Lakini Vanessa alionekana kung'ang'ania sana penzi lake na Jux mpaka akawa anamwambia, oh, kama mimi ni mke mwenza basi nje Burundi tusaidiane majukumu ya kulea Dubwana na mambo mengine kama hayo.
Akaika hashtag money money African boy. Hii ndio post ya mwisho kabisa, au ndo yani yeah, of course ndo post ya mwisho kabisa ya Jux kumpost Vanessa Mdee kwenye account yake ya tarehe 6, ya tarehe 7 ya mwezi wa 6.
Yaani ilikuwa ukimwangalia kichwa cha Jux lazima asimame aongee kitu. Lakini sasa hivi tangu ilivyoanza kutrend hii story kwamba ame break up, hakuna chochote kile alichoongea.
Walijiposti wakiwa wawili pale, yeye na Vanessa, Jux na Vanessa I mean.
So watu huenda wao wanasema labda huenda ni kweli au watu wameachana, mambo mengine kama hayo.
Siku ndo ikaishia hivyo. Sasa najiuliza mpaka sasa hivi yani anakuwaje haya mambo?
Sasa Jux jamani, sisi tulitarajia uwe na Elizabeth Michael bana, kama Majizo anasemekana yuko na Lulu huyu.
Je, ni kweli hii couple tunayo tena duniani? Sasa hivi huyu mtu ndo anaspendi na Naika au ni vipi?
I mean, kama Majizo anasemekana yuko na Vanessa Mdee, sisi tulitarajia wewe uwe na Elizabeth Michael.
Lakini kwa upande wake Vanessa Mdee bana, kwenye Insta story yake kuna kitu ambacho amekiandika.
Sasa inakuwaje leo uko na Naika?
Kwenye Insta story Vanessa Mdee kaandika, wakati mwingine bora kujishusha ili kuokoa wengine.
Bwana, unahisi ni kweli hao watu wana date? Unahisi ndo couple nyingine au unahisi ni wapo wanafanya kitu, wanatengeneza wimbo au wanatengeneza video fulani au ni vipi?
Wakati mwingine bora kujishusha ili kuokoa wengine. Unahisi caption hii ina maana gani? Labda unahisi Vanessa kaisoma kwa maudhui gani, au for which audience, au iwafikiwa kina nani na kwa lengo gani?
Na kuachia uhuru kutoa comment yako, like, vile vile usisahau kushare na kusubscribe. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Kwa nini kaandika hii kitu kwamba yeye anajishusha ili kuokoa wengine, au ni vipi? Au ni ile skendo ya yeye na Majizo kudeti ndo ameamua kujishusha ili aokoe wengine? We all don't know jamani, ila nakupa uhuru wewe mwana Ochemba kucomment hapo, kulike na kushare pia mtazamo wako kuhusiana na hii habari yote. Mary Joseph, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.